Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I want you to sit comfortably in the house of God,
Nataka ukae umetulia katika nyumba ya Mungu,
knowing that this is a very important place for you to be today.
ukifahamu kwamba hapa ni mahali pa muhimu sana kwako wewe kuwa siku ya leo.
The second thing, I want you to ask yourself a question, a rhetorical question from within.
Jambo la pili, nataka ukaweze kujiuliza swali ambalo ni wewe tu unaweza kujijibu kutoka ndani.
Whoa. Why have you come to church today?
Kwa nini umeingia kwenye ibada siku ya leo?
Then you can turn to your neighbor and ask your neighbor, why are you here?
Vile vile mgeukie jirani yako muulize, kwa nini uko hapa leo?
Na biashara zinabumu huku nje. Why are you here?
Kwa nini uko hapa?
Why are you wasting your time here?
Kwa nini unamaliza muda wako hapa?
I'm not sure if somebody is wasting their time here.
Sina uhakika kama kuna mtu anamaliza muda wake hapa.
But you can also waste your time when you are in church.
But kuna uwezekano pia umalize muda wako ukiwa kanisani.
It is very regrettable if you can find yourself spending time and you don't know what you are doing.
Itakuwa ni jambo la kujutia ukijipata unatumia muda lakini hujui ni kitu gani unafanya.
It is a waste of time if you are doing something that you don't know why.
Ni hali ya kumaliza muda wakati unafanya jambo ambalo hata ulielewi ni kwa sababu gani.
In fact, it is very dangerous for yourself.
Na ni hatari sana kwa ajili yako.
It is amounts to wasting of your time.
Inagharimia kumaliza muda.
It will be better if you stayed at home than coming to waste time here.
Ingekuwa ni heri ungesalia nyumbani kuliko uje mahali hapa kumaliza muda wako.
So it is good for all of us to ask ourselves why we are here today.
Kwa hivyo ni vizuri sisi sote tukaweze kujiuliza ni sababu gani tuko hapa?
Why have we come to church today?
Kwa nini tumeingia kwenye ibada leo?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
In the book of Exodus chapter number 19 verse 10.
Katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 10.
Exodus chapter number 19 verse 10.
Kutoka sura ya 19 aya ya 10.
We want to see something here.
Tunataka kuona kitu hapa.
The children of Israel have reached at Mount Sinai.
Wana wa Israeli wamefika mlima Sinai
And God wants to meet them.
na Mungu anataka kukutana nao.
So God instructs Moses,
Kwa hivyo Mungu anamwamrisha Musa
as it is written on our screen.
kama ilivyo nakiliwa kwenye
Kwenye screen. Yeah.
Amen.
Kwa hivyo, the Bible says this, eh?
Biblia inasema hivi.
And from where we are, I want us to read in English, alafu tusome Kiswahili.
Kwa hivyo kutoka pale tuko nataka tusome Kiingereza alafu tutasoma Kiswahili.
3, 4, let's go.
Then the Lord said to Moses, go to the people and consecrate them today and tomorrow, and let them wash their clothes.
And let them wash their clothes.
Clothes.
Why?
They are dirty.
Why? Continuation. Why? Because they are dirty. Why are they being told to wash their clothes?
And let them be ready for the third day.
Waoshe nguo siku ngapi?
Wawe tayari kwa siku ya tatu.
Let them wash their clothes in the first day and in the second day, but on the third day, let them do what? Let them be ready.
Yes.
For what?
For on the third day, the Lord will come down upon Mount Sinai in the sight of all the people.
The Lord will come down upon Mount Sinai in the sight of their people. Praise the name of the Lord. Kiswahili inasemaje? Kiswahili hiyo mstari wa 10. Okay, tuko hapo.
Bwana akamwambia Musa, nenda kwa watu hawa
Akamwambiaje? Hawa watu wafanyeje?
ukawatakase leo na kesho,
Ukawatakaze leo na kesho,
wakazifue nguo zao,
wakasifue nguo zao,
wawe tayari kwa siku ya tatu,
kwa siku ya tatu wawe tayari,
maana siku ya tatu Bwana atashuka
kwa maana siku ya tatu hiyo Bwana atashuka
katika mlima wa Sinai
katika mlima wa Sinai
machoni pa watu hawa wote
machoni kwa watu hawa wote.
wote.
Why are the children of Israel being told to wash their clothes?
Kwa nini wana wa Israeli wanafahamishwa wazivue nguo zao?
Why are they being told to be ready?
Kwa nini wanaambiwa wawe tayari?
It is because they are about to meet their Creator.
Ni kwa sababu wako tayari ama wamekaribia kukutana na Mungu wao.
God wants to come and meet them.
Mungu anataka kuja kutane nao.
And when God comes, that is called His presence.
Na Mungu anapokuja, hiyo inaitwa uwepo wake.
The presence of the Lord is about to come where they are.
Uwepo wa Mungu u tayari kuja miongoni mwao.
And so they are being told to prepare themselves.
Kwa hivyo wanafahamishwa wajiandae.
You don't just come the way you are in the presence of the Lord.
Haukuji tu hivyo hivyo uweponi mwa Mungu, jinsi ulivyo mchafu,
As dirty as you are, as unpresentable as you are,
jinsi usivyoweza kuonekana vizuri ulivyo.
child of God, you are supposed to clean yourself before the presence of the Lord.
Mwana wa Mungu, unahitaji kujisafisha kabla ya kuja mbele za Bwana.
You are supposed to clean your heart before the presence of the Lord.
Unahitajika kusafisha moyo wako weponi mwa Bwana.
When you come before the Lord,
Wakati unakuja weponi mwa Bwana,
ensure that your heart is clean.
hakikisha moyo wako uko safi.
Ensure that your thoughts are okay.
Hakikisha mawazo yako yako sawa.
Because you are about to meet the God of the children of Israel.
Kwa sababu uko tayari kukutana na Mungu wa wana wa Israeli.
So this morning, we have come before the Lord.
Kwa hivyo asubuhi ya leo tumekuja mbele za Bwana katika uwepo wa Bwana.
In the presence of the Lord. Before the God of heavens and earth.
Kabla Mungu wa mbingu na dunia, hapa ndipo tulipo.
That is where we are. We have come before the Lord.
Tumekuja mbele za Bwana.
And that is why the same Bible says
Ndio maana Biblia hiyo inasema tena
in Psalm 16 verse 11
katika Zaburi 16 mstari wa 11,
that in the presence of the Lord there is fullness of joy.
ya kwamba katika uwepo wa Bwana kuna ujazo wa furaha.
I am saying in the presence of the Lord there is fullness of joy.
Ninasema uweponi mwa Bwana kumejawa furaha.
You can only find joy in the presence of the Lord.
Unaweza tu kupata furaha uweponi mwa Bwana.
You can be seated in the church the way you are seated,
Unaweza kuwa umeketi kwenye ibada jinsi ulivyoketi,
but you don't have joy in your heart.
lakini hauna furaha katika moyo wako.
You have no happiness in your heart.
Hauna tabasamu katika moyo wako.
Then it means you are not seated in the presence of the Lord.
Hiyo inamaanisha hujaketi uweponi mwa Bwana.
It means that where you are, the Lord is not there.
Inamaanisha pale ulipo Mungu hayupo.
But when God is in your midst,
Lakini Mungu anapokuwa miongoni mwako,
there must be joy in your heart.
lazima kuwe na ujazo wa furaha moyoni mwako.
For in the presence of the Lord, there is fullness of joy.
Kwa hivyo katika uwepo wa Bwana kuna ujazo wa furaha, kuna tabasamu, kuna uponyaji,
There is happiness. There is healing. As long as God is in our presence.
ili mradi Mungu ako miongoni mwetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So it is our duty, it is our responsibility every time we gather the way we have gathered
Kwa hivyo ni jukumu letu, ni wajibu wetu, kila wakati tunakusanyika kama vile tulivyokusanyika,
to ensure that the presence of God is in our midst.
kuhakikisha kwamba uwepo wa Mungu u miongoni mwetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Kumbe wapendwa, we can be gathering the way we are gathered like this.
Tunaweza kusanyika vile tumekusanyika hivi wapendwa,
And yet God is not in our midst.
na Mungu akose katikati yetu,
And yet God is not aware.
na Mungu hata asiwe na ufahamu.
There is a time we read a scripture in the book of John here,
Kuna wakati tumesoma maandiko katika kitabu cha Yohana hapa,
where a day came and people were saying,
ambapo siku ilifika na watu walikuwa wanasema,
I was prophesying, I was healing people.
nalikuwa nikitabiri, nalikuwa nikiponya watu,
But the Lord will say, I do not know you.
lakini Bwana atasema sikutambui.
I am not aware that you are a prophet.
Sina ufahamu kwamba ulikuwa nabii.
I am not aware that you are a worshiper.
Na ufahamu kwamba ulikuwa mwabudu.
Kwa hivyo wapendwa, we can be seated here in church
Tunaweza kuwa tumeketi hapa kanisani
and yet God is not in our midst.
na kuwe na uwezekano mkubwa kwamba Mungu hayuko miongoni mwetu.
Praise the name of the Lord Jesus.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So that is why it is important for us to ensure that we are in the presence of the Lord.
Hiyo ndio sababu ni ya muhimu kwetu sisi kuhakikisha kwamba tuko weponi mwa Bwana,
To ensure that God is in our midst.
kuhakikisha kwamba Mungu ako katikati yetu,
And that is our responsibility.
na hayo ni majukumu yetu.
God does not just walk into the congregation.
Mungu hatembei tu na kuingia tu kwa kumati hivyo hivyo,
It is until God has been invited in that congregation.
hadi ule wakati ambapo amepewa mwaliko rasmi.
It is until we have washed our clothes.
Ni hadi pale ambapo tumeweza kuyasafisha mavazi yetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So you will discover that when you are in the presence of the Lord, in a gathering of God like the way we are,
Kwa hivyo utatambua ukiwa weponi mwa Bwana, kwa kusanyiko la Mungu kama tulivyo,
it is your personal responsibility
ni jukumu lako la kibinafsi
to cause God to be in your midst.
kusababisha Mungu awe miongoni mwako.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Point number 2.
Jambo la pili,
In a congregation like this,
katika kongamano kama hili, Mungu anaweza shuka
God can come and manifest in the life of one person and fail to manifest himself again in the life of another person
na ajidhihirishe katika maisha ya mtu mmoja na akose kujidhihirisha kwa maisha ya mtu mwingine katika ibada moja.
in the same service. I want to repeat that.
Nataka nirejelee hiyo.
In the same service like this,
Katika ibada moja kama hii,
God can come and manifest in the life of one person
kuna uwezekano Mungu ashuke ajidhihirishe kwa maisha ya mtu mmoja
while the same God is absent in the life of another person.
na Mungu yule yule akosekane katika maisha ya mtu mwingine.
So when people are saying after the service
Wakati watu wanasema baada ya ibada
that they have experienced God,
kwamba nimeweza kuwa na ushirika na Mungu, nimeweza kushiriki uwepo wa Mungu,
they have experienced the presence of the Lord, it is possible for you not to have experienced anything from the Lord.
kuna uwezekano wewe ukuwe haujashiriki kitu chochote kutoka kwa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So that means that you as a person, you have the responsibility of bringing the presence of the Lord in your life,
Hiyo inamaanisha kwamba wewe kama mtu binafsi uko na jukumu ya kukaribisha uwepo wa Mungu katika maisha yako.
depending on how prepared you are.
Italingana na jinsi ulivyojiandaa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
How do we bring down, how do we cause the presence of the Lord in our lives,
Tunawezaje kusababisha uwepo wa Bwana ukae katika maisha yetu, katika ibada zetu,
in our service, where we are gathered, in our cell groups, at home, during our prayer meeting?
pale ambapo tumekongamana, katika mashirika yetu ya nyumbani, manyumbani kwetu, wakati tunakutanika kwa ajili ya maombi?
How do we cause God to be in our midst?
Tunawezaje kumsababisha Mungu awe katikati yetu?
Psalms number 22 verse 3.
Zaburi 22 aya ya 3.
Psalms chapter number 22 verse 3.
Zaburi sura ya 22 aya ya 3.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
Psalms 22 verse number 3.
Zaburi 22:3.
Hallelujah.
Amen.
But you are holy,
Kwamba nyinyi ni watakatifu.
enthroned in the praises of Israel.
Umeketi katika sifa za Israeli.
This is David saying.
Huyu ni Daudi anasema.
He is saying that you are holy
Anasema wewe ni mtakatifu.
and you dwell in the praises of Israel.
Unatukuzwa katika sifa za Israeli.
Lakini wewe u mtakatifu utukuzwaye na sifa za Israeli.
Amen. Na sifa za Israeli.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Here the writer is saying,
Hapa mwandishi anasema,
you, God, you are holy
anamwambia Mungu, wewe u mtakatifu
and you only dwell in the praises of your people.
na wewe unaketi tu kwenye sifa za watu wako.
You are enthroned in the praises of your people.
Umeketi kwenye sifa za watu wako.
So I came to tell somebody this morning, this afternoon,
Kwa hivyo nimekuja kuambia mtu mchana wa leo
that God is hosted on the praises of his holy people.
kwamba Mungu huketi katika sifa za watu wake wa Israeli.
God dwells in the praises and in the worship of his people.
Kwamba Mungu anaketi na kutamiliki Sifa na maabudu ya watoto wake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
You can make a throne for God by the way you praise and worship God.
Unaweza kumwandalia Mungu kiti cha kuketi jinsi unaabudu na kumsifu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
I want somebody to understand what I'm saying here.
Nataka mtu aelewe kile ambacho nasema.
A throne is a seat of power. A throne, enzi.
Throne kumbe ilikuwa enzi. Kiti cha enzi, kiti cha mamlaka.
Yeah, kiti is a seat of judgment.
Ni kiti cha hukumu,
Is a seat of power.
ni kiti cha mamlaka.
Any king always has a throne.
Mfalme awaye yote yule huwa ana kiti cha mamlaka.
Any king has a seat of power.
Mfalme yeyote yule ana kiti cha mamlaka, enzi ya mamlaka.
And any time a king sits on that seat,
Na wakati wowote ule mfalme uketi katika hicho kiti,
he is about to listen the prayers of his people.
ako tayari kusikiliza maombi ya watu wake,
The petitions of his people, he's about to listen to them.
dua za watu wake ako tayari kuisikiliza.
He is about to make judgment of what is presented.
Vile vile ako tayari kufanya hukumu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
If you go to court, a court of law,
Ukiingia katika mahakama ya sheria,
if you happen to have ever gone to any court of law,
kama umeingia katika mahakama yoyote ya sheria,
there is always a seat that is preserved for a magistrate or a judge.
tuko tuna kiti kimoja ambacho huwa kimekuwa kimetengewa hakimu.
And when you enter there, you will find the courtroom packed with people.
Na unapofika pale utagundua kwamba hiyo mahakama imejaa watu. Ndio
We have the prosecutors,
kuna kiongozi wa mashtaka,
we have the petitioners,
kuna wale wa kuweka malilio,
and we have the defendants.
kuna wale wa kujitetea.
Yes. So the prosecutor will post a case.
Kiongozi wa kesi ataweza kuwasilisha kesi.
And the business of the court only begins when the judge enters the courtroom.
Biashara ya mahakama huanza tu wakati ule hakimu amekuwa ameingia pale ndani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wamewahi kuwa kotini? Wamewahi ingia kotini? Sijasema wangapi wameshtakiwa. Yaani naona hapo watu wanataka kuwa makini. Wangapi wamewahi ingia tu kotini for any reason? Watu wachache tu hapa. Watu wachache hapa. Wachache. Na wengine wameona tu koti kwa TV, vihoja mahakamani.
Kwa TV mahakamani,
Hizo ndio mmeona, si ndio? Hiyo vihoja mahakamani huwa ni picha ya ile kitu ambayo unafanyika. Kwa hivyo ukiingia kotini utapata watu wamekaa. Kuna wale wanatarajia haki itendewe kwao, wamepelekwa hapo. Na kuna wengine pia wanataka haki itendewe kwao kwa kushinda hiyo kesi. Na wengine haki itendeke nao pia kwa kushinda hiyo kesi. Kwa hivyo hawa watu watakuwa wamengoja tu, kila mtu amekaa kotini. Kuna askari hapo, kuna court prosecutor hapo. Lakini ukiingia inaitwa koti, lakini kesi haijaanza. It is until one the magistrate walks in
hadi wakati ule hakimu ataingia kwenye mahakama,
and the judge will walk right away direct to the seat that is preserved for him.
na hakimu ataenda moja kwa moja hadi kwa kile kiti ambacho kimehifadhiwa yeye.
And at that time, everybody must be on their feet.
Na wakati huo kila mtu aliyoko ndani ya huo ukumbi husimama juu,
And everybody, you switch off your phone.
na kila mtu unaizima simu yako.
That is how serious it is
Hivyo ndivyo mambo yalivyo kwenye haki katika mahakama.
in a courtroom. The phone has to be switched off.
Simu yako lazima uinyamazishe, hakuna kusumbuliwa.
No disturbance. Siku ingine nikaenda kushuhudia ndugu yangu mkubwa, alikuwa ameshikwa, amewekwa ndani Kimilili, tukaitwa, akapiga masimu, akanasafirishwa ako kwa gari, ndugu yangu napelekwa kotini, napelekwa.
Tukakimbia. Mimi nikakalia kwa mlango kama Chantel. Na kesi ikaanza. Ilipoanza tu mimi, hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kuingia. Na simu yangu ikaanza krrr, krrr, koti yote ikapinduka. Na magistrate akainua kichwa tu hivi. Hakusema kitu. Hapo na hapo polisi wako na mimi nje. Bwana we, sikujua ni nini. Akasema wewe umetoka wapi? Hii ni nini? Akasema ni simu yangu afande. Akasema leta hiyo simu. Akachukua simu na kuenda nayo. Na nilikuwa nimenunua hiyo simu, ilikuwa tablet 18,000. Nikasema sasa huyu mtu aliniita hapa kotini mimi niteseke namna hivi. Lakini hawa watu wakaangalia wakaona huyu kijana is ignorant. Si ati yako na lengo ingine.
Haelewi.
Hiyo simu wakaniwekea, mwishowe wakanihurumia, wakanirudishia. That is how serious it is when the case, the proceedings are on.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo wakati kesi inaendelea.
That is what it means by the presence of a judge.
Hiyo ndio inamaanisha nini kuwepo kwa hakimu.
Every other business has to be shut down.
Biashara ingine yote ile lazima isimamishwe.
Lakini sisi, do we know that we have come before the King of Kings?
Huwa tunajua kama tumekuja mbele za mfalme wa wafalme, vile tumekaa tu, vile tumekaa tu.
The way we are seated like this. Inategemea kama kulingana na wewe Mungu amekuja ama bado. Inategemea na vile una behave hapa kwa hii ibada. You can be saying, I'm still waiting for God, the presence of God,
Kuna uwezekano bado unasubiri uwepo wa Mungu
by the way you behave.
jinsi ambavyo unakaa.
Or you are saying he will not come anyway. Wacha mimi niendelee na shughuli zangu.
Ama umekata tamaa ukaona kwamba huyu jamaa hata ni kama huwa hakuji na hata kuja, wacha mimi niendelee na shughuli zangu za kawaida na simu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The Bible says
Biblia inasema
God is holy.
kwamba Mungu ni mtakatifu.
And anytime he comes in a congregation like this,
Na wakati wote anaingia katika kongamano kama hili,
he comes to dwell in the praises and in the worship of his people.
anakuja kuketi katika sifa na maabudu ya watu wake.
That is to say, if God is not properly praised and worshipped,
Hiyo ni kusema kwamba Mungu asiposifiwa na kuabudiwa vilivyo,
he will not step where you are.
hawezi thubutu kukanyaga pale ulipo.
If your heart cannot be able to worship God properly,
Kama moyo wako hauwezi ukamwabudu Mungu vilivyo,
you cannot host God.
hauwezi ukamkaribisha ama ukamketisha Mungu.
The presence of God cannot come in your life
Uwepo wa Mungu hauwezi ukakuja kwenye maisha yako
until you worship him, until you praise his name.
hadi ule wakati utakapomwabudu na kulisifu jina lake.
That is why David is saying,
Ndio maana Daudi anasema,
Holy God, you are holy. You only dwell in the presence, in the praises of your people.
Bwana u mtakatifu na unaketi tu katika sifa za watu wako.
And that is why this morning I have come to say this to you.
Na ndio maana nimekuja nikuelezee jambo hili asubuhi ya leo.
The title of my message
Mada ya ujumbe wangu
is the priority of worship.
ni umuhimu wa ibada.
The priority of worship.
Umuhimu wa ibada.
Giving God the priority
Kupatia Mungu kipaumbele ya ibada.
of worship. Anytime you go in the presence of the Lord,
Kila wakati unaenda weponi mwa Bwana,
you are going there must be preceded with worship.
kwenda kwako lazima kutanguliwe na ibada,
That is when worship will attract him to come.
kwa sababu ni hiyo ibada itamvutia aje.
In a service like this, until you have worshipped God properly,
Katika ibada kama hii, hadi ule wakati umemwabudu Mungu vilivyo, hawezi akashuka, hawezi akajidhihirisha,
he cannot come. He cannot manifest. He cannot manifest in your life.
hawezi akajidhihirisha kwa maisha yako, hawezi akakugusa, hawezi akasikiliza kile unasema.
He cannot touch you. He cannot listen to what you are saying. You have come with the petitions, yes.
Umekuja na malilio ndio.
There is what you have come to tell God.
Kuna kile ambacho umekuja kumwambia Mungu.
But you cannot begin telling God anything
Lakini huwezi anza tu kumwambia Mungu kitu chochote
until you worship Him.
hadi ule wakati umwabudu.
So in a service like this, priority must be given to the session of worship.
Kwa hivyo katika ibada kama hii, kitu cha kwanza ambacho tunafaa kukipatia umuhimu sana ama umakini sana ni sehemu ya ibada.
Praise and worship takes preeminence of everything else in a gathering like
Sifa na ibada inachukua utangulizi wa kitu chochote kingine kile katika mkusanyiko kama huu.
this. Worship is the one which draws God in the service.
Ibada ndiyo mwaliko wa Mungu kwenye ibada.
Worship is a seat of throne where God sits.
Maabudu ni kiti cha enzi ambapo Mungu huketi.
It is until we have prepared a throne for him,
Ni hadi wakati ule tumemwandalia kiti cha enzi,
the business of the day will not begin.
hakuna biashara ya siku itafanyika.
Because the business cannot begin until the king is seated on the seat of throne.
Kwa sababu hakuna biashara inaweza kufanyika kama mfalme hajaketi kwenye kiti chake cha mamlaka.
Otherwise, we can cheat ourselves that the business of heaven is going on,
Bure tu tunaweza kuwa tunajidanganya kwamba biashara ya mbinguni inaendelea,
and yet on the throne, God is not there.
ili hali ukweli wa mambo kwenye kiti Mungu hayuko.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Our worship is the seat where God sits.
Maabudu yetu ndicho kiti ambacho Mungu anaketi,
For him to begin listening to our prayers,
ili yeye sasa akaweze kusikia malilio yetu.
we need to have given him a seat of throne to sit on,
Lazima tuwe tumemwandalia kiti ambacho ataketi,
so that he can now begin to listen to what we have to tell him.
ili sasa ndio aweze kuanza kusikiliza yale yaliyo malilio yetu.
He does that from a seat of throne.
Yeye hufanya hivyo kutoka kwa kiti cha enzi.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
That is why it is important when you come in the service,
Ndiyo sababu ni muhimu unapokuja kwenye ibada,
come and worship God first.
kuja uhakikishe kwamba umeweza kushiriki kipindi cha sifa na ibada.
Come and praise the name of the Lord first.
Njoo ukaweze kulisifu jina la Bwana mwanzo.
When you do that, you'll be preparing a seat for him.
Wakati unafanya hivyo, unamwandalia kiti.
And that tells you that in a service like this,
Na hiyo inakwambia katika ibada kama hii,
you are supposed to ensure that you arrive before the service begins.
unafaa kuhakikisha kwamba uko tayari mbele kabla ibada ianze.
You arrive before praise and worship session is over,
Unafika kabla wakati wa sifa na ibada,
so that you join the rest of the people
ili uweze kuunganika pamoja na wengine katika kumwabudu Mungu,
in worshiping God, so that our God can be seated on the seat of throne.
ili Mungu wetu akaweze kuketi katika kiti cha sifa.
Otherwise, if you don't do that,
La sivyo, tusipofanya hivyo,
you walk into the presence of the Lord and you begin making petitions.
tutaingia uweponi mwa Bwana na tunaanza kutoa malilio.
The Lord will not be listening to those petitions because he has to listen to them while on the seat of throne.
Mungu hatakuwa anatusikiliza, kwa sababu lazima atusikilize wakati ameketi,
And yet you have not given him that seat.
na wewe hujampatia hicho kiti.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So worship
Kwa hivyo maabudu
brings God in the service.
humleta Mungu, humkaribisha Mungu kwenye ibada,
Brings God in your life,
humkaribisha Mungu kwenye maisha yako,
so that he can now begin to do what you want him to do for you.
ili ndio aanze kufanya kile ambacho anaweza anataka kufanya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Wapendwa, the presence of God in a place like this
Uwepo wa Mungu mahali kama hapa
is paramount.
ni ya muhimu sana.
Is the most important thing that can happen.
Ni kitu cha muhimu sana ambacho kinaweza kutendeka.
You can imagine if we conducted a service like this the rest of the day
Unaweza kutafakari kama tunaweza kufanya ibada kama hii siku mzima na uwepo wa Mungu haukuwa pamoja nasi,
and the presence of God was not there. What a waste of time.
tutakuwa tumemaliza muda sana.
The presence of God is more important than the preacher.
Uwepo wa Mungu Ni muhimu sana hata kuliko mhubiri.
I want to repeat this.
Nataka nirejelee hili.
The presence of God in a place
Uwepo wa Mungu mahali
is more important than everyone else.
ni wa muhimu sana kuliko kitu chochote kile.
It's more important than people.
Ni wa muhimu sana kuliko watu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So I want you to turn to your neighbor.
Kwa hivyo nataka umgeukie jirani yako.
Tap your neighbor and say, the presence of God here is more important than you and me.
Ukamguze jirani yako ukaseme, uwepo wa Mungu hapa ni ya muhimu sana kuliko wewe na mimi.
It is more important than anything else that you are doing.
Ni muhimu zaidi kuliko chochote kile unafanya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And so we have come to worship God.
Kwa hivyo tumekuja kumwabudu Mungu.
That should always ring in our minds.
Hiyo inafaa kuketi katika mawazo yako.
God created all of us that we may worship him.
Mungu alituumba sisi sote ili tuweze kumwabudu.
God has called all of us from where we came from so that we may worship him.
Mungu ametuita sisi sote kutoka pale tumetoka ili tuweze kumwabudu.
Look at the children of Israel.
Angalia wana wa Israeli.
They were in a bondage of slavery.
Walikuwa katika ufungwa
They were very stressed in their lives.
ambapo walikuwa wamehuzunika sana katika mawazo yao.
But this is what God told Moses.
Lakini kuna kile hiki ndicho Mungu alimwambia Musa.
NIV, Kodi, you have NIV, isn't it?
Nakala ya NIV.
Exodus chapter number 9, verse 1.
Kutoka 9:10.
Yes, Exodus chapter number 9, verse 1.
Kutoka 9.
Look at what God is saying, telling the Moses.
Wacha tuone ni kitu gani Mungu anamwambia Musa.
Exodus 9, verse 1, NIV. Very good. Okay. Then the Lord said to Moses,
Mungu akamwambia Musa,
go to Pharaoh and say to him,
enda kwa Farao ukamwambie na umwambie,
this is what the Lord God, the God of the Hebrews says.
Bwana Mungu wa Waebrania yuasema,
Let my people go
wape ruhusa watu wangu ili waende
so that they may do what?
wanitumikie.
Let my people go so that when they have gone, they may do what?
Wape ruhusa watu wangu ili waende wafanye nini?
So that when they have gone there, they may worship me.
Ili wakati wameenda pale wakanitumikie.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
So when God called the children of Israel,
Wakati Mungu anawaita wana wa Israeli, anapowaweka huru
when he set them free from the bondage of slavery, from the economic depression of that time,
kutoka katika utumwa wa mateka, kutoka katika utumwa wa kiuchumi wa wakati huo,
he did not set them free to go and catwalk around.
hakuwaweka huru waende wajinais.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati tuko huru, tuko huru sasa ni kuchipika tu mapicha kwa Facebook, nyuma, sijui wapi, alafu kupost. God did not set them free to give them the freedom to be idle.
Mungu hakuachilia mateka wapate uhuru wa kubangaiza tu.
God sent them free from the hands of the children of Pharaoh.
Mungu aliwaweka huru kutoka kwa mikono ya Farao, lakini katika huo uhuru
But in that freedom, he had given them an assignment.
alikuwa amewapa wajibu,
And the assignment was just one.
na wajibu ulikuwa tu ni mmoja,
So that they may go and worship me.
ili waende wakamwabudu yeye.
Can you tell somebody, son and child of God, you have been set free to worship God?
Ambie mtu binti na kijana wa umwambie kwamba umewekwa huru kumwabudu Mungu.
Ambia mtu umeachiliwa mateka ili ukamwabudu Mungu.
Umewachiliwa mateka ili ukamwabudu Mungu.
Jukumu ambalo uko nalo la pekee ni kumwabudu Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio nilikuuliza nikianza, uulize jirani yako, je, umekuja kanisani kufanya nini? Umekuja kanisani kufanya nini? Jibu inatakana useme nini? Umekuja kutoa sadaka? Ati umekuja kufanya namna gani? Kumwabudu Mungu. Na ndio ili kama umekuja kumwabudu Mungu, basi huyo Mungu ni lazima kuwepo ndio muabudu. Ama namna gani wapendwa? Kama kweli kabisa umekuja kuabudu Mungu na huyo Mungu hayupo, utakuwa unafanya kazi gani? Tunaona utakuwa unafanya kazi ya punda sana. Yaani utumie hii muda yote Kufanya kile chote ambacho umefanya. Umetoa sadaka, tumeimba, kama ni Hosea amepiga hiyo keyboard vizuri, kama ni Godi amepiga hii drum. Lakini katika kupiga hiyo drum na sisi tukasikia vizuri, tukajinice, tukadance, tukaruka, tukafanya nini. Lakini tufanye hiyo kazi yote na yule ambaye tunamfanyia hayupo. Yeah, you can rest, eh? Tupigie huyu mrembo wangu makofi. Amen, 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 amen. Amefanya kazi mzuri, si ni kweli? Ameimba, sasa ametafsiri, amekunywa maji. Hiyo kazi yote amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukomboe hiyo wakati, tunasema nini wapendwa? Mungu alikuokoa. Na wewe unajua mahali alikutoa. Si ni kweli wapendwa? Kama wana wa Israeli aliwatoa katika kazi ngumu, akawahurumia na akasema, nimewatoeni kwenye minyororo hii ili mkaende. Na mnapoenda, mnapoondoka katika minyororo ya maangamizi ya shetani, hiyo magonjwa, ile ulevi ambayo ulikuwa ndani, Mungu alikutoa hapo akiwa na kusudi tu moja, ya kwamba ukaende kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwabudu Mungu katika ibada yako, unatengeneza kiti cha enzi ambacho Mungu anakikalia. Wakati Mungu amekalia kiti hichi cha enzi ambayo ni sifa na maabudu yako, sasa unaweza kumwambia yale ambayo umekuja nayo mpendwa. Vile ambavyo tumefika hapa hivi, hapa nje kuna mambo mengi. Kuna economic stress, kuna uchumi inatesa watu hapa nje. Lakini tumekuja katika ibada ili tukaweze kumwambia Mungu yale ambayo tumekuja nayo. Tumekuja na uzito wa aina fulani mioyoni mwetu. Ndani ya maisha yako wewe unajua ile mambo ambayo inakukimbiza mahali unafanya kazi na maishani mwako, katika familia yako. Umekuja na haya mambo ili ukaweze kumwambia Baba muumba wako. Lakini sasa ili ndio mwambie, ni lazima umtengenezee kiti kama mfalme aketi kwenye kiti cha enzi cha kutoa hukumu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Magistrate ama hakimu hauwezi ukampata tu kwa barabara na ukamwelezea mambo yako na akaamua akasema sasa wewe uko na makosa unaenda ndani. Kwa barabara haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima aketi kwenye kiti cha hakimu. Hicho ndiyo kiti cha mamlaka. Kwa hivyo Mungu wetu tunapoingia katika ibada hii, tunatarajia aketi kwenye kiti cha enzi ndiyo asikize yale ambayo tumekuja nayo. Si ni kweli wapendwa? Kwa hivyo jukumu la kumtengenezea kiti cha enzi, tumeambiwa kiti ambacho Mungu anakikalia, anakaa juu ya sifa na maabudu yako. Inategemea vile ambavyo umemwabudu Mungu, atakuja akalie kiti hicho ili akaweze kukufanyia yale ambayo unatarajia kufanyia. Lakini kama hujatengeneza kiti, basi Mungu hatakaa, na kwa hivyo hatasikiza, uwepo wake hautakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha kwamba ibada, worship is a very, very critical thing in the life of a Christian. Na haya maabudu tunatumia vifaa tofauti tofauti. Even this man who is standing here holding this camera can worship God using this camera. Ama namna gani wapendwa? Anaweza kuabudu Mungu kwa kazi ambayo anaifanya. Ibada, kuabudu Mungu ni kusema, ni kuchukua Mungu kumuweka mahali pa juu zaidi katika maisha yako.
Na kusema ya kwamba kila kitu ambacho ninafanya na niko nacho ni chako. That is what it means by worship. Kufika mahali umuinue Mungu katika maisha yako na umpe kipaumbele. Hiyo inaitwa worship. Huyu ndugu anaweza kuabudu Mungu kwa kupiga hii chombo. He is also worshiping God. He is worshiping God by playing the keyboard. Anaweza kuabudu Mungu kwa wimbo. Unaweza abudu Mungu kwa wimbo. Vile ambavyo maneno ambayo yako katika hiyo wimbo, we worship God with that song. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho sasa tunatakana tuwe makini zaidi, wimbo sio ndio mwisho. That is not the end. We are using a song. Tunatumia wimbo kuabudu Mungu, lakini hatuabudu wimbo. Tunatumia keyboard kuabudu Mungu, lakini hatuabudu keyboard. Tunatumia drums kumwabudu Mungu, lakini Mungu si drum. Bwana Yesu asifiwe. That has to be made very clear. Kwa sababu katika kufanya ili tumwabudu Mungu, we may end up, tunaweza kumalizia kuabudu kila ambacho tunafanya kuliko Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi wapendwa, as a worshipper, Eugene huwa anasema huwa sisikii vizuri nikiimba wimbo ambao haujanibariki mimi. Ninaimba lakini wimbo haunibariki. Anasema sasa hakuna haja hiyo wimbo niimbe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiimba hii wimbo, maana lengo la hiyo wimbo ilikuwa nini? Ni kuabudu Mungu nayo. Amen. Lengo haiwezi kukua wimbo yenyewe, kuimba wimbo yenyewe vizuri. Lengo ilikuwa ni kuimba hiyo wimbo mzuri ili Mungu aabudiwe ndani, ama Mungu asifiwe ndani ya hiyo wimbo. Lengo ni kuhakikisha ya kwamba Mungu amesifiwa, ni kuhakikisha ya kwamba Mungu ameabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise, hiyo ndio itafanya sa Mungu ashuke. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uwepo wa Bwana uje. Ni tusafishe nguo, tuende mbele zake tukiwa clean. Alafu tumpe sifa na maabudu yeye. Tusiwape watu sifa. Tusiwaabudu watu. Nilitangulia kwa kusema hapa ya kwamba the presence, uwepo wa Mungu katika ibada ni wa muhimu zaidi kuliko pastor. Sema amen. Uwepo wa Mungu katika ibada ni wa muhimu zaidi kuliko mahubiri. Si unajua mahubiri ni Mungu anatumia mhubiri kuzungumza na wewe. Si ni kweli? Kama ni kweli si useme amen. Mahubiri ni Mungu anazungumza na wewe kwa kupitia kwa hicho chombo. Kwa hivyo mhubiri anazungumza na wewe, hazungumzi na Mungu. The preacher is not addressing God. He is addressing human beings. Lakini a worshipper is addressing God. Are you seeing the difference? So wakati wa kuabudu unamwabudu Mungu. Lakini wakati wa mahubiri na ushuhuda na hizi vitu zingine, haya mambo yote yanarudi kwako. Lakini sehemu ya maabudu pekee ndio sasa wewe unaielekezea Mungu. Kwa hivyo ni nini ndio muhimu? Ushuhuda, mahubiri ama maabudu? Worship is the most important. Ama namna gani wapendwa? Kwa sababu hii ndio inasababisha Mungu aje. Aje. And that means the praise and worship team is the most critical component of a service. Amen. Hawa ndio wanatuongoza sisi wote Tukamwabudu Mungu, tukamsifu Mungu, ili uwepo wa Mungu ukaweze kushuka na ukae pamoja na sisi, so that now we can begin to feel the presence of the Lord. Na inaanza na wewe. Ukitoka nyumbani, ukifika hapa, ujue ya kwamba lengo lako la kwanza ni kumwabudu Mungu in the spirit, so that God can begin to manifest, to touch, kushughulikia yale ambayo umekuja nayo. Jukumu liko kwako. Mara nyingi wapendwa, unaweza kuingia katika ibada kama hii na utoke vile ambavyo ulikuja. Unajua shida ilikuwa ni ya nani? Shida ilikuwa ni yako. Ulikaa nyumbani ukasema sasa nitaenda tu kama wamemaliza kila kitu, mimi nisikie, mimi ni mtu wa neno tu. Mimi ni mtu wa word. Mimi ni mtu wa nini? Wa word. Neno huwa linanijenga sana. Ni ukweli. Ni ukweli neno huwa linakujenga. Lakini you have missed a component ambayo ni jukumu lako. Ulikuwa uingie katika ibada mapema. Wakati sifa ndio zinataka kuanza, ujiunge na watu. Wakati unafanya hivyo, unatoa sifa na maabudu kwa roho yako. Hiyo ndio inamlete Mungu aanze kukusikia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema priority of worship. Worship is priority. Worship is very critical. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maabudu wakati mwingi huwa tunakosea. Katika ibada kama saa hii, mara nyingi tunakosea. Tumekuja mbele za Bwana na tumekuja kumwabudu, and God is always very keen. Anaangalia. Anaangalia ni nani amekuja kuniabudu. Ni nani amekuja kuabudu keyboard? Ni nani amekuja kuabudu muimbaji ama wimbo? Ni nani amekuja kuabudu sadaka yake? Ni nani amekuja kuabudu fungu la kumi lake? Hivi vitu yote ni vizuri, lakini hizo vitu zinatumika katika ibada, lengo kumwabudu nani? Mungu. So that God is worshipped with all these things. Lakini Mungu wakati amekuja na anatembea, anatembea na anaangalia, anakutana kuna watu wengine they are worshiping something else. Huyu mtu anaimba vizuri, lakini ibada yake anaabudu wimbo. Huyu Hosea akanacheza hii kitu vizuri, lakini vile unacheza hiyo kitu Hosea, lengo is I am worshiping God, not this thing. Ni kuhakikisha ya kwamba katika utendaji kazi yangu, the lengo ni kuabudu Mungu. God is greater than all these things that we are seeing. Tukiwa na hizi vitu zote na Mungu akose hapa, we are wasting our time. And that means tunapokuja katika ibada, let that one remain in your head. Kila kitu ambacho uko unafanya, kila kitu ambacho uko unafanya kinaweza kusababisha Mungu akaja, akaingia, akamanifest. If the answer is no, then you are worshiping something else ambayo nataka nikuoneshe. Mungu kuna kitu hapendi. In Exodus chapter 20 inaitwa God hates idols. Mungu anachukia idols. Inaitwa namna gani? Sanamu. Sanamu. Sisi tunajua sanamu. Sanamu. Kazi rahisi ya sanamu ukitaka kujua, ukiingia supermarket ile mzuri ya nguo, kuna kuanga na mtu hapo nje. Sana sana anakuwa mzungu hapo nje, amesimama, amevalishwa vizuri manguo Wewe unaweza kusalimia huyo mtu fikiri ni Asha wa hiyo supermarket, lakini ni sanamu imevalishwa nguo, haina uzima. So Exodus chapter number 20 verse number 3. Angalia vile mambo ambayo Mungu hapendi na inaweza kufanyika kwa ibada kama hii. Okay. Mungu akawaambia wana wa Israeli, tusome wote. Akasema nini? Kwa sababu hiyo ni Kiswahili. Okay, tuanze pamoja. 3 4. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ama wala kitu chochote kilicho juu mbinguni, duniani, wala kilicho majini. Usijifanyie sanamu mfano. Sasa unajua nikisema hivyo unasema, pastor, hizo vitu mimi niliwacha. Hata nilikuanga na sapuli rosary iko na picha mfano, niliwacha. Hizo vitu sina, lakini nitakuonesha in a short while ya kwamba uko nazo. Okay, umetoa hapo. Next verse inasema, that is verse what? 5. Mungu amesema usijifanyie miungu ingine, sanamu ingine, picha, mfano wa kitu chochote ambacho kiko mbinguni, hapa duniani ama majini. Na ukifanya, oh, anaendelea kusema soma bana, ni kama watu mlienda shule. Si mlisoma Kiswahili shuleni? Ati nini? Kwa kuwa mimi Mungu wangu, ya kuwa mimi Bwana Mungu wako ni nani?
Mungu mwenye wivu.
Mwenye. Umeona mtu tu, mwanaume tu akajitangaza tu akasema mimi niko na wivu, kwa sababu mimi ni Mungu mwenye wivu. Aha.
Na wapatiliza wana maovu ya baba zao,
Kiswahili ni ngumu. Na wapatiliza wana maovu ya nani?
Ya baba zao, Ya baba zao hata kizazi.
Maovu ya nani?
Wewe rudisha tu Kiswahili.
Leta Kiingereza, tutasoma Kiingereza tu.
Leta Kiswahili.
Mungu anajiweka wazi. Hii inaitwa onyo ama rebuke.
Hii ni onyo.
Hii ni onyo ama anakemea?
Onyo. Ni kuonya.
Ni kuonya. Anasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao.
Na wapatiliza ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Hata cha wanichukiao. Yaani kupatiliza hii ni kupunish, ni kuadhibu. Nami hiyo wachana nayo. Amesema mstari wa 5 in English. English anasemaje ndugu yangu? Kiingereza tusome, kuna Waingereza wanasoma wanajua vizuri hapa. You shall not bow down to them or worship them. Unasikia? Or worship them. For I, the Lord your God, I am a jealous God. Kwa sababu ya wivu yangu. Hiyo wivu sio ya bure. Nikisikia tu wivu, ninaamuka ninafanya kitu. He says, punishing the children for the sin of the parents, not to only one generation, to the third and fourth generation of those who hate me. Wale ambao wanaabudu sanamu vitu zingine wananichukia. Na kwa sababu hiyo mimi nikiwa na wivu, kuna kitu ambacho nitafanya. I am going to punish the children kwa sababu ya dhambi ya wazazi wao. Kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, mpaka cha ngapi? Wale ambao wanaabudu sanamu Wale ambao wanaabudu vitu ambayo si Mungu. Mungu anasema mimi niko na wivu katika ibada kama hii. Macho yangu iko wazi kuangalia wale ambao wamekuja kuniabudu mimi na wale ambao wana concentrate kwa vitu zingine wamesifanya kuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sanamu ni kitu gani? Sanamu ni kitu ambacho kinachukua nafasi ya Mungu. An idol is simply a competition, kitu ambacho kina compete, kitu ambacho kucompete ni kubishana na Mungu for his worship. Mungu alituumba tumwabudu wapendwa, na wakati tumekuja kumwabudu, ana macho yake inaangalia ni kitu gani ambacho mtu huyu ameinua kinabishana na maabudu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza kuinua wimbo vile ambavyo ninaimba, kumbe katika kuimba kwangu kuna vile ninaabudu wimbo pia. Kuna vile ambavyo niko ninacheza hii chombo, na Mungu anakuangalia Kodi, anasema huyu Kodi vile anacheza hii chombo na mimi Mungu, which one is important kwake? Na anakuta kuna sehemu ambayo umeipeana kwa chombo, chombo kinakuwa cha muhimu. God is checking out. That one becomes an idol. Hiyo inafanyika kuwa sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, vitu zote hizi ambazo tuko nazo, including mavazi ambayo tumevaa, ni yake. Ama namna gani wapendwa? Sasa kuabudu Mungu ni kule kujua ya kwamba kila kitu ambacho uko nacho ni cha Mungu, na unakitumia ili Mungu apate nini? Sifa. Amen. Lakini akigundua unakitumia hiki kitu ili kumnyima yeye sifa, sifa irudi kwa hii kitu, anajua. He has a way of knowing that. Mungu ametubariki na vitu, ametubariki na watoto, ametubariki na mali na fedha na viatu. Unajua unaweza kufika kanisani Mama Jane na nguo yako mzuri ile ulinunua juzi Jumatatu hapa sokoni ikakufanya usiabudu Mungu vizuri. Unaangalia na nipige chini magoti na hii nguo hata sijavaa mara mbili ilambe vumbi. Mungu haka anakuangalia tu. Okay, so hiyo nguo ni zaidi ya kuniabudu mimi, kwa sababu kila kitu ambacho tuko nacho tunakitumia kumwabudu yeye. Unajua ungwana inaweza kusababisha hiyo ungwana ikafanyika kuwa sanamu. Mungu akiangalia hivi, kwa sababu kumwabudu ni kujiachilia. Kama ni kumsifu, kama ni kuvunjika, you break down mwili mpaka moyo. Mungu anajua huyu amekuja kuniabudu. Lakini wewe ufike tu kanisani hapa na umesimama tu, wakati tuko katika kipindi cha maabudu, wewe kazi yako umesimama tu hapo. Kwa sababu gani? Mimi kijana tu hivi, vile nimevaa hivi sasa nianze kuruka ruka, ni kama mjinga, ni kama mtu hana akili. Hii kiatu yangu vile nimevaa tu kiatu, nimepiga tu rangi yangu vizuri hivi, alafu mtu ananikanyaga kanyaga ati yaka anaruka. Hao watu wako na tabia gani? Hii kanisa watu wako na tabia gani? Wanaulizana hapo nyuma. Sisemi watu wa nyuma ndio wanaulizana, hata hapa mbele. So that ukirudi nje, kiatu was the most important thing than God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliona tu, anakucheki, anakuangalia. Na sana sana unaona vijana tu wadogo hawataki kuvunjika mbele za Bwana. It happens in a church. Nyinyi hamjaiona kuna watu wamesimama tu Na tumesema maabudu ndio inatengeneza kiti Mungu akalie ndiye akusikie. Sasa wewe umekataa kumpa maabudu. So umemkataa. Atakusikiza namna gani? How will you feel him? He will not. He will not manifest. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema maabudu ni ya muhimu, ipewe umuhimu wa kwanza katika ibada, katika maisha yetu hii. Let worshiping of God be given the first priority. Mungu anaangalia. Mela, ni vile umetengeneza nywele vizuri. Umefika hapa sasa kwa ibada huko unafanyanga tu. Unafanya tu hivi. Wakati wa ibada, sasa Mungu anasema huyu alikuja kufanya nini? Si amekuja kuabudu hii nywele. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya hii nywele na mimi, who is important? Na Mungu amesema yeye ni mwenye wivu. Akiona tu, yani kuna vile unapea kitu fulani umuhimu kumliko. Ametangaza wazi, mimi ni yule mwanaume mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi mlisema sisi, Mungu alisema usitengeneze sanamu mfano wa kitu yoyote yenye iko juu ama hapa ama majini. Wewe ukasema mimi sanamu hii vitu za majini mimi siendangi kwa maji. Hata hapo juu mimi siendangi. Mimi niko hapa. Lakini kuna kitu ikifikanga tu wakati wa ibada na inakuchukua. Unajikuta tu uko umeconcentrate tu kwa hiyo. Unasema si watu wengine hata wako wanaabudu Mungu. Mungu ataona ako anaabudiwa na watu. God is interested in you. Na amesema kwa vyovyote vile wakati wa maabudu na mimi Mungu nikuone uko umeconcentrate kwa kitu ingine ambayo sio mimi. Hiyo kitu inabishana na mimi katika maabudu. Ametangaza wazi, mimi nitampunish huyo mtu na watoto wake. Kumbe wapendwa, kuabudu kwako itategemea, ita affect your children, your generation. The way you approach God, the way you treat God, it is going to impact. Inaenda kulipukia kwa vizazi vyako. Na anasema si kimoja, si mbili, si tatu, mpaka cha nne. I will punish them for the sins of their parents. Ukiingia uweponi mwa Bwana, Mungu anakuangalia. Kumbe vile ambavyo unamwabudu na vile ambavyo una divert attention kwake, unaweka kwa kitu ingine, kumbe punishment inaendea watoto wako, wachukuu wako, watalipia kwa sababu ya kuabudu sanamu ya mama yao, kuabudu sanamu ya baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Anybody who does not worship God and worship something else, God ametangaza. Wakati wa ibada, wapendwa, let us be very keen. Mungu anataka kupokea maabudu. Alafu afadhali sasa, afadhali hata ukae nyumbani Mama Teddy, ili usikuje kufanyia Mungu madharau hapa. Kwa sababu hapa ametangaza, ninaangalia ni nani huyu na ni kitu gani hii ambayo inafanya huyu mtu asiniabudu mimi. Mimi ambaye nilitengeneza hiyo kiti yenye umekalia. Sasa kiti ibadilike ikuwe sasa ndiyo Mungu. Mimi nikifika kanisani nikipewa hii kiti ingine ambayo haina mikono, haiko comfortable. Ama nilipata hata hawajapangusa kiti vizuri, vumbi ikajipaka kwa nguo yangu. Sasa Mungu, he is on the lookout. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo aliambia Musa, enda umwambie Farao awaachilie watoto wangu waende, wakuwe huru, Wakiwa huru, ukitaka kujua ya kwamba you have been set free and you have the freedom in the Lord, ikifika wakati wa maabudu unajiachilia. Lakini ikifika wakati wa maabudu unapata moyo wako ni mzito, umejikunja, bado hiyo freedom haipo. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa Farao, waachilia watoto wangu waende waniabudu, lakini ukikataa, haya ndio yanakupata. Sasa nataka uone, if you can stand in the way, kama unaweza kukua kikwazo wakati wa maabudu kwa mtu, haya ndio yatakupata. Mstari wa pili, Exodus chapter number 9, hiyo mstari wa pili, Mungu akaambia Musa, Farao aachilie wana wangu waende waniabudu, na akikataa, this is what will happen to him. If you refuse to let them go and continue to hold them back, ukikatalia hawa wana wangu wasiende kuniabudu na waendelee kuwakalia. Na sijui kama mtu anaelewa kitu ambacho kinafanyika hapa. Unaweza kuingia katika ibada na ukuwe kizingiti kwa mtu mwingine katika kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia fulani you begin to distort the attention ya watu wasimwabudu Mungu vizuri kwa vile ambavyo wewe unafanya. Unajua, unaweza kukaa na jirani na awe ako kwa dunia ingine, vitu ambavyo anafanya katika ibada ni vitu vingine, mpaka wewe unakuwa tempted. Hata kuna mtu anaweza kuingia kwa ibada na storybook. Amen. Storybook. Amekaa kando yako na haka anafungua. Pastor vile anaongea hivi, anamaliza chapter ya kwanza. Ako tu storybook. Na wewe unaangalia, unakuwa diverted kwa yeye, isn't it? Biblia inasema ya kwamba Mungu akaambia Farao, na usipowaruhusu waende kumniabudu kwa njia yoyote, wewe kama utasababisha mtu asimwabudu Mungu vizuri, haya ndiyo yatakupata. Akasema hivi, if you hold them back, the hand of the Lord will bring a terrible plague on your livestock in the field, on your horses, donkeys, camels, and on your cattle, sheep and goats. Ukisoma chapter 8 itasema mapigo. Hii inamaanisha kwamba Farao anaambiwa kimapema, ukiwakatalia hawa wana wangu wasiende kuniabudu, basi be ready for the consequences. Mapigo yanakukujia. Na sisi wote tunajua mapigo ya wana wa Israeli, I mean ya Wamisri ilikuwa mangapi? 10. Mpaka ya mwisho ilikuwa ni watoto wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wakafa. Those were the consequences. Hiyo ndio ilikuwa punishment ambayo Farao alipokea. Kwa hivyo anybody ambaye anazuia wana wa Mungu kumwabudu atapigwa na mapigo ya Mungu. Kama kuna pepo, kuna mashetani, kuna wachawi, kuna watu huko nje ambayo kwa maneno yao na ushirikina yao wanakuzuia wewe, ikifika Jumapili hauwezi kuja kanisani, magonjwa ama nini inatokea. Wale wote ambao wanasababisha wana wa Mungu wasiweze kupata nafasi ya kuabudu Mungu, hawa wanatangaziwa ya kwamba Mungu atawapiga mapigo. Na leo hii tunakubaliana na neno la Mungu ya kwamba kama kuna adui ambaye anainuka katika maisha yako, kama kuna kitu chochote kilikufuata katika ibada hii kinafanya unakaa hapa hauwezi kumwabudu Mungu vile ambavyo inatakana umwabudu, kama ni magonjwa, kama ni madeni, kama kuna watu ambao wanasema maneno, jioni hii, this afternoon, ninatangaza kutoka hapa ya kwamba kwa neno la Mungu wa Israeli, wale wote ambao wanakuwazia mabaya, wale wote ambao wanakupangia maangamizi, kifo, ninatangaza leo mapigo haya ya wana wa Misri ikakutane nao mahali walipo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. In Jesus' name. Oh, yes. Yes.
Anything that resists you from worshiping God in the house of God, kama ni usingizi, kama ni nini ambayo ina divert attention, ninaachilia saa hizi punishment ya Mungu.
In the name of Jesus.
Kama ni kwa mapepo, kama ni kwa shetani, kama ni kwa magonjwa, kama ni kwa watu majirani wanaoshikana kwa pamoja, ambao wanainuka kinyume cha watu wa Mungu ili wasije katika nyumba ya Bwana wamrudishie shukurani, wamwabudu.
Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Yes. Shalabakadabadabozegede.
I rise against you now, wherever you are.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
I decree that you are defeated, that you are defeated in the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Rima kanta, rima kanta.
Kadabashe kalababoza.
Wengine ni wachawi, wengine ni wachawi.
Yes.
Neno la Mungu limesema, do not allow a witch to live for you to suffer.
Yes. Yes.
Let the witch die in the name of Jesus.
Yes. Sabakatalabos. In the name of Jesus.
Hata Mungu wetu ametangaza waziwazi, I will punish them that come to resist in the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus. Yes. Yes. In the name of Jesus.
Ninaachilia roho wa maabudu.
Yes.
Ninaachilia roho wa kuabudu Mungu katika roho na katika kweli.
Jesus. Jesus.
Ninaachilia roho wa Mungu katika congregation hii.
Jesus.
Let them set free.
Oh.
May you be set free in the name of Jesus.
Send your fire, send your fire, send your fire, send your fire, Lord.
Ninatangaza kuachiliwa huru.
Send your fire, send your fire, send your fire, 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 fire.
Farao hana mamlaka ya kushikilia wana wa Mungu wasimwabudu. Wewe Farao, wewe Farao, wewe magonjwa, madeni, roho wa madeni, I am addressing you now from this altar in the name of Jesus Christ.
Shalabakadabazakatelebaboyandererebosa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ooh, si kwa macho
Kila pingamizi ambayo inakufuata kila wakati ili usimwabudu Mungu vizuri, kumbe ni forces of darkness zinakufuata.
wala silaha,
Hata ukiingia kanisani, it is difficult for you to concentrate.
ni kwa Roho Mtakatifu.
Inafanya mawazo yako, anaiba mawazo, anaiba attention, ili ukafanyike kuwa laana, ili ukafanyike kuwa punishment kwa watoto.
Nguvu za giza
Sisi tunakataa watoto wetu wasipate laana kwa sababu ya sisi.
zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Tunakataa watoto wetu watabarikiwa kwa sababu ya tunaabudu Mungu wetu.
Nguvu za giza
Tunakataa watoto in the name of Jesus.
zimeshindwa, zimeshindwa.
Mawazo yanaanza kuingia kwa watoto, wanaanza kuwa na mafikira ambayo sio ya Mungu.
Shabakataboza wotele mazama yala mazikitili bazumata.
Mawazo, kumbe hii inatokana na wazazi ambao hawakumwabudu Mungu vizuri. Hawa wakawa wanaabudu sanamu. Kama leo hii wazazi wetu, kama kuna
Hey. In the name of Jesus.
wazazi wetu waliabudu masanamu, na hii ikafanya leo hii tunateseka, leo hii tunavuna punishment ya Mungu kwa sababu ya wazazi waliokuwa wanaabudu vitu vingine.
Ooh. The name of Jesus. Oh.
Walienda kwa waganga, wakaanza kuabudu vitu ambavyo havipo.
Nguvu za giza
Wengine wamejibebea vitu mahirizi katika manguo zao.
zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Leo hii ninasema ya kwamba hii mambo ya giza inaisha leo in the name of Jesus.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Ninatangaza ya kwamba mtu anawekwa huru leo, mtu anawekwa huru leo in the name of Jesus. Lazima tusimame, tusimame sisi wote juu, tusimame sisi wote juu, tusimame sisi wote, tumwambie Mungu asante, tumwambie Mungu wewe pekee ndio unastahili kuabudiwa, wewe pekee unastahili kuabudiwa.
Everybody say, nguvu za giza oh, zimeshindwa.
Usifanye kerekete rima kanta rima kanta. Tunakataa, tunakataa kufinyiliwa, tunakataa kufinyiliwa, tunakataa kufinyiliwa.
Yeah. Nasema nguvu za giza zinapigana na maisha yetu kwa jina, kwa jina, kwa jina
Ninakataa kufinyiliwa, ninakataa giza. Oh my God, my children, watoto wetu wanabarikiwa, watoto wetu wanabarikiwa, watoto wetu wanasoma, wanabarikiwa.
Bwana. Nguvu za giza zote zimeshindwa kwa jina, kwa jina, kwa jina.
Kwa jina la
Paza sauti yako, tangaza nguvu, nguvu za giza, nguvu za wachawi wote, jina la Bwana. Oh, nguvu za mapepo zote zimeshindwa kwa jina, kwa jina, kwa jina we Bwana. Oh, nguvu za magonjwa zote zimeshindwa. Baba yo, jina la Bwana. Nasema nguvu za ushirikina zote zimeshindwa kwa jina, kwa jina
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bwana ameahidi. Bwana ameahidi ya kwamba chochote ambacho kitakufuata maishani mwako, wanting to interfere with your commitment and dedication to the Lord. Leo hii nataka ujue ya kwamba unapojipeana kwa Bwana, hiyo maangamizi ya shetani, punishment ambayo ilikuwa ikuje kwako, leo Bwana anasema anakuondolea. Wale ambao waliabudu sanamu katika familia yako wakasababisha na wewe pia ung'ang'ane, leo Bwana akuondolee hiyo laana katika jina la Yesu, ya kwamba tutaabudu Mungu wetu, tutamwabudu Mungu wa kweli pekee, tutamwabudu yeye.
Break every chain, to break every chain, to break every chain, break every chain, to break every chain, to break every chain.
We will concentrate on him for our children to be safe. We will not be a hindrance. Hatutakuwa kizingiti watoto wetu waumie kwa sababu ya mchezo ambayo tunaifanya.
There is power in the name of Jesus.
Tutawachana na mchezo, tutawachana na mchezo.
There is power in the name of Jesus.
Tunapoabudu Mungu, tunajipeana kwa Bwana. In the name of Jesus.
There is power.
Rimakanta, rimakanta, rimakanta.
There is power in the name of Jesus. Say there is power. There is power in the name of Jesus. There is power. There is power in the name of Jesus to break every chain, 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 oh, to break every chain, to break. We break every chain, we break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain.
Hallelujah. Wapendwa, neno la Mungu linapopita inamaanisha ya kwamba Mungu anatuwazia mazuri. Mungu anataka kutuokoa. Mungu anataka tuishi maisha mazuri. Watoto wetu wasikuje kuteseka hapo katika maisha yajayo kwa sababu ya mbegu ambayo sisi wenyewe tulipanda. Tunapokuja kuabudu Mungu, let us minute, tumpe Mungu attention inayostahili. Mungu wetu amesema anaangalia, hapendi watu ambao wanaabudu sanamu. Na leo hii ombi langu ni kwamba we will be serious worshipers. This is a tabernacle of worship. This is a tabernacle of worship. Hema la maabudu. Tuhakikishe kibinafsi ya kwamba unaabudu Mungu kibinafsi. Uhakikishe ya kwamba you host the presence of God through worship. Mungu ni mwema, Mungu wetu ni mzuri. Naamini ya kwamba tunapoondoka hapa, Mungu atatusaidia hata njiani tunapoenda. Let's always worship God. Tumpe Mungu Umuhimu wa kwanza katika maisha yetu. Yeye ndiye ametubariki na hizi vitu. Ametubariki na watoto, ametubariki na uzima. Jumapili inapofika tunakuja kumrudishia shukurani na kumwabudu. Tuko tunaanza maombi siku ya kesho. Jumanne, sorry, siku ya Jumanne. Tunaanza maombi. Tunataka tujipeane. Tunakuja hapa, tunaabudu, tunakuwa na kipindi cha kuabudu Mungu, na tunakuwa na kipindi cha kumpa shukurani, na tunakuwa na kipindi cha kumuuliza yale ambao ni mahitaji tuliyo nayo. Tunataka tutembee hivyo kwa siku mpaka tarehe 13. We want to be a church that fears and worships God. Sasa wewe unaweza kufanya shughuli zako na ujicommit. God is looking at the commitment ile mtu ako nayo katika kumwabudu yeye. Let us join up. Kuna wapendwa hapa wanaendelea maombi kila siku, kina Mama Teddy, Jen, Ann, mnafanya kazi nzuri.